Habari za ulimwengu. Leo Ngosha TV katika kukuangazia habari za ulimwengu, matukio muhimu na habari kuu. Leo tunaanzia kule nchini England. Virusi vipya vya corona, England yapiga marufuku safari za ndege kutoka mataifa 6 ya Afrika. Naam, kwa hiyo wasafiri wanaowasili nchini England kutoka mataifa tofauti ya Afrika watalazimika kujitenga, huku tukiwa na onyo kuhusu aina mpya ya virusi vya corona. Waziri wa afya nchini Uingereza Sajid Javid alisema siku ya Ijumaa kwamba mataifa 6 yataongezwa katika orodha, huku baadhi ya ndege zikipigwa marufuku kwa muda. Mtaalamu mmoja alitaja virusi hivyo vipya kwa jina la B1.1.559 kuwa hatari zaidi kuonekana kufikia sasa, na kuna wasiwasi kwamba vina uwezo wa kukwepa kinga. Hakuna hata kisa kimoja cha virusi hivyo kimeripotiwa nchini Uingereza. Ni wagonjwa 59 pekee waliogunduliwa nchini Afrika Kusini, Hong Kong na Botswana kufika sasa. Ndege zote kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe, Botswana, Lesotho na Eswatini zimepigwa marufuku kwa muda kuingia nchini humo. Bwana Javid alisema kwamba wanasayansi walikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu virusi hivyo vipya, lakini mengi yanahitajika ili watu kujifunza kuvihusu. Lakini alisema kwamba virusi hivyo vipya vinabadilika mara kadhaa, pengine maradufu ya jinsi virusi vya Delta vinavyojibadilisha. Aliongeza, na hilo lina maana kwamba huenda vinaweza kusambaa kwa urahisi na kwamba chanjo tulionayo kwa sasa huenda ni hafifu. Aliongeza kwamba kuyaongeza mataifa hayo 6 katika orodha ya mataifa yaliyopigwa marufuku kwa muda ilikuwa hali ya kuchukua tahadhari na hatua ili kujaribu kulinda kwa njia yoyote mipaka yake. Kuanzia saa 9 mchana siku ya Ijumaa, raia wasio wa Uingereza pamoja na wale wa kutoka Ireland watapigwa marufuku kuingia England iwapo watakuwa wametoka katika nchi 6 katika kipindi cha siku 10 zilizopita. Wale ambao wamerudi katika kipindi cha siku 10 wanatakiwa kufanyiwa vipimo vya korona na idara ya afya ya Uingereza UKHSA. Marufuku hiyo ya safari za ndege itasalia hadi mfumo wa kujitenga na kujitenga katika hoteli utakaposhika kasi yake. Ni taarifa kutoka kule nchini England. Virusi vipya vya corona, England yapiga marufuku safari za ndege kutoka mataifa 6 ya Afrika. Na pia hakuna hata kisa kimoja cha virusi hivyo kimeripotiwa nchini Uingereza. Ni wagonjwa 59 pekee waliogunduliwa nchini Afrika Kusini, Hong Kong na Botswana kufika hadi hivi sasa. Hivyo ndege zote kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe, Botswana, Lesotho na Eswatini zimepigwa marufuku kwa muda kuingia nchini humo. Hivyo Bwana Edward Javid alisema kwamba wanasayansi walikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu virusi hivyo vipya, lakini mengi yanahitajika ili watu kujifunza kuvihusu. Ujerumani yaomboleza vifo zaidi ya milioni 1 kutokana na COVID-19. Kwa mujibu wa takwimu rasmi zilizotolewa Siku ya Alhamisi zilionyesha Ujerumani imeingia hivi punde kwenye orodha ya nchi zilizokumbwa na vifo zaidi ya 100,000 kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Takwimu hiyo imethibitishwa kuwa Ujerumani sasa imelemewa vibaya na maambukizi ya virusi vya korona. Taasisi ya kudhibiti magonjwa ya Ujerumani Robert Koch ilisema imeorodhesha vifo vingine 351 katika muda wa saa 24 zilizopita na hivyo kufikia jumla ya watu 1119 waliokufa kutokana na COVID-19. Katika bara la Ulaya, Ujerumani ni nchi tano kuvuka alama hiyo baada ya Urusi, Uingereza, Italia na Ufaransa tangu kuanza kwa mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Zaidi ya watu milioni 5.57 wamethibitishwa kuwa wameambukizwa. Kuongezeka kwa maambukizi ya korona kumeifanya serikali ya Ujerumani inayosubiriwa kushika hamu kutangaza kuundwa kwa kundi jipya la wataalamu wa afya watakaotoa ushauri jinsi ya kukabiliana na janga hili. Wakati idadi ya maambukizi ya kila siku ni kubwa kuliko ile ya msimu wa baridi katika uliopita, kwa sasa idadi ya watu wanaokufa ni ndogo kulinganisha na msimu iliyopita. Hivyo wataalamu wanasema hii ni kwa sababu ya chanjo ambayo hupunguza athari kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, hospitali katika baadhi ya maeneo hasa mashariki na kusini mwa Ujerumani yanakabiliwa na shinikizo, huku wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza wakitoa tahadhari kuwa watu wengi zaidi wanaweza kufa. Meneja mkuu wa chama cha hospitali za mji wa Bavaria, Roland English, amesema jitihada zifanyike kupunguza kwa kasi idadi ya watu wanaoambukizwa, vinginevyo tutakuwepo na hali ya kushangaza katika kipindi cha Christmas na cha mwaka mpya, kwani hiyo karantini na vizuizi vinanukia hasa kuelekea msimu wa Krismasi kwenye baadhi ya majimbo ya Ujerumani ambayo yameelemewa vibaya na maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amesema mzigo wa janga hili la korona ni mzito, umma unatakiwa kutafuta njia sahihi kupambana na janga hili. Rais wa shirikisho alikutana na familia za watu waliopoteza wapendwa wao kutokana na ugonjwa wa COVID-19 mnamo mwezi Aprili. Wakati huo idadi ya watu waliokufa ilikuwa zaidi ya watu 7,000. Wiki kadhaa baada ya alitoa tamko wakati idadi ilipopanda hadi watu 8,000 na hadi leo wamekufa watu zaidi ya 100,000. Ni taarifa kutoka kule nchini Ujerumani. Ujerumani yaomboleza vifo zaidi ya 1,000 kutokana na COVID-19. Na wakati huo huo, tume ya Ulaya leo siku ya Alhamisi imependekeza kwamba kuanzia Januari 10 mwaka ujao vyeti vya chanjo ya COVID-19 vya Umoja wa Ulaya viwe vinatumika kwa muda wa miezi 9 baada ya mtu kupokea chanjo kamili, hali ambayo inaashiria kufunguliwa njia ya kuongeza chanjo za ziada kwenye pasi hizo. Kwingineko, wadhibiti wa madawa wa Umoja wa Ulaya wameidhinisha matumizi ya chanjo ya Pfizer BioNTech na ya COVID-19 kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 5, hatua ambayo shirika la afya la ulimwengu WHO linahimiza kipaumbele kwanza kiwe ni kuwachanja watu wazima wote na watu walio katika mazingira magumu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.